Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kuanzia Jumamosi ya tarehe 10 Agosti 2019 kufuatia vifo vya watu zaidi ya 60 vilivyosababishwa na ajali ya kuungua kwa moto wakati wakichota mafuta yaliyokuwa yakimwagika baada ya lori la mafuta kupinduka mjini Morogoro. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 asubuhi mapema hiyo jana, ambapo lori lenye shehena ya mafuta ya petroli limepinduka njiani jirani na kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu mjini Morogoro wakati dereva alipokuwa akijaribu kumkwepa mwendesha pikipiki. Pamoja na zaidi ya watu 60 kufariki dunia, watu wengine takribani 70 wamejeruhiwa na wanapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro na hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Magufuli amemtuma Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kumwakilisha katika mazishi ya marehemu wa ajali hiyo yanatarajiwa kuanza kufanyika Jumapili ya tarehe 11 Agosti 2019. Katika kipindi cha maombolezo, bendera zote zitapeperushwa nusu mlingoti. Taarifa hii imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam, Tanzania. Wakati huo huo, mapema hiyo jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli alitangaza kupokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya vifo vya watu zaidi ya 60 na majeruhi takribani 70 walioungua kwa moto baada ya lori hilo lililokuwa na shehena ya mafuta kupata ajali na kisha kupinduka mjini Morogoro. Ajali hiyo imetokea ilikuwa ni mapema hiyo jana majira ya saa 2 asubuhi kama ilivyoripotiwa awali, ambapo lori hilo lililokuwa linatoka Dar es Salaam lilipinduka jirani na kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu baada ya dereva lori hilo kumkwepa mwendesha pikipiki na kisha mafuta yaliyokuwa yakimwagika kushika moto na kuunguza watu waliokuwa wanayachota. Mheshimiwa Rais ametoa pole kwa familia, ndugu, marafiki na wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hii, na pia aliwaombea majeruhi wapone kwa haraka. Nimeumia sana kusikia idadi kubwa ya Watanzania wenzetu walipoteza maisha katika ajali hii. Natoa pole kwa wale wote walioguswa na vifo hivi, hasa familia za marehemu wote, na waombea marehemu wapumzike mahala pema peponi na majeruhi wote wapone haraka, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli, na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe kufikisha salamu zake za pole kwa familia na wote walioguswa na vifo hivyo. Mheshimiwa Rais Magufuli ameagiza wizara zote zinazohusika kushughulikia ajali hii na ameitaka hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na hospitali ya taifa Muhimbili kuhakikisha majeruhi wote wanapatiwa matibabu ili kuokoa maisha yao. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli ameeleza kusikitishwa kwake na vitendo vya watu kuvamia magari yanayopata ajali kwa lengo la kujipatia bidhaa mbalimbali zinazobebwa na magari hayo, na ametaka vitendo hivyo vikome. Baadhi ya magari haya yanabeba mafuta ambayo ni hatari kama ilivyotokea Morogoro. Yapo magari yanayobeba kemikali za sumu, yapo magari yanayobeba mlipuko na kadhalika. Naomba sana tuache tabia hii, amesisitiza Mheshimiwa Rais Magufuli. Ni taarifa ambayo ilitoka mapema hiyo jana kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu na kusainiwa na Gerson Msigwa ambaye ndiye mkurugenzi kwenye idara hiyo ya mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam. Pamoja na hayo, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa Humphrey Polepole kimepata nafasi ya kuzungumzia swala hili. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Hamisi Kigwangalla, wabunge Nape Nnauye na wengineo wengi. Naweza pia tukajikumbusha sehemu ya taarifa yao ambayo wameitoa katika mitandao yao ya kijamii. Na kusababisha vifo vya watu 60 na majeruhi wapatao 70 kwa mujibu wa taarifa kutoka serikalini. Vyama vya siasa na wabunge wa vyama vya siasa wameanza kuzungumzia swala hili, wengi wakieleza masikitiko yao. Tutaanza na Chama cha Mapinduzi CCM ambapo kupitia kwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, anaeleza uongozi wa CCM Tanzania umepokea kwa mshtuko taarifa za ajali ya lori huko Morogoro ambayo imegharimu maisha ya Watanzania. Rai yetu kwa jeshi la polisi na zimamoto ni kuendelea kutoa elimu na kusimamia utii wa sheria. Tunatoa pole kwa wafiwa na majeruhi kupona haraka. Uongozi wa CCM Tanzania umepokea kwa mshtuko taarifa za ajali ya lori huko Msamvu, Morogoro ambayo imegharimu maisha ya Watanzania. Rai yetu kwa jeshi la polisi na zimamoto ni kuendelea kutoa elimu na kusimamia utii wa sheria. Tunatoa pole kwa wafiwa na majeruhi kupona haraka. Humphrey Polepole ameweza kuweka taarifa hiyo. Lakini mwingine ambaye tunaona tweet yake ni msemaji mkuu wa serikali. Anasema tumepokea kwa masikitiko taarifa kuhusu ajali ya lori la mafuta Morogoro iliyosababisha moto na kuunguza watu kadhaa. Mkuu wa mkoa na timu ya uokoaji wanaendelea kukabiliana na hali katika eneo la tukio. Taarifa kamili kuhusu idadi ya vifo na majeruhi itatolewa baadaye, na mimi naomba niseme kwamba idadi hii pia msemaji mkuu wa serikali amekuja kuiweka chini ya tweet yake ya pili, ambapo anasema idadi ya vifo mpaka sasa ni 60 na majeruhi ni 70. Mwingine ni Joseph Haule, huyu ni mbunge wa kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mikumi pale, Profesa J maarufu wengi mnamfahamu hivyo, anasema ndugu zetu wapumzike kwa amani, amina. Pray for Morogoro. Halikadhalika nimeona tweet ya kwake huyu anaitwa Moses Nape Nnauye ama Nape Moses Nnauye, amesema pray for Morogoro. Amezungumzia swala hili pia, na bila kusahau ninaona tweet ya Dr. Kigwangalla H, huyu ni waziri wa maliasili na utalii, anasema kwa masikitiko makubwa sana naungana na ndugu jamaa na marafiki wote wa marehemu na majeruhi wa ajali mbaya ya moto iliyotokea mapema leo mjini Morogoro, eneo la Msamvu. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Kwa masikitiko makubwa sana naungana na ndugu jamaa na marafiki wote wa marehemu na majeruhi wa ajali mbaya ya moto iliyotokea mapema leo mjini Morogoro, eneo la Msamvu. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Kadhalika naiona tweet ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasema nimepokea kwa majonzi taarifa ya ajali ya moto mkoani Morogoro iliyopelekea vifo na majeruhi kwa ndugu zetu wa Tanzania. Naungana na Watanzania wenzangu kutoa pole na kuwaombea marehemu wote wapumzike mahala pema peponi. Pia tunawaombea majeruhi wote wapate auheni mapema. Nimepokea kwa majonzi taarifa ya ajali ya moto mkoani Morogoro iliyopelekea vifo na majeruhi kwa ndugu zetu wa Tanzania. Naungana na Watanzania wenzangu kutoa pole na kuwaombea marehemu wote wapumzike mahala pema peponi. Pia tunawaombea majeruhi wote wapate auheni mapema. Hiyo ni ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Naye amekuwa miongoni mwa Watanzania wengi ambao wanaungana kupeana pole na maneno ya faraja kufuatia ajali hii ya moto ya lori iliyosababisha vifo vya watu hao. Watu ni wengi sana ambao wanatoa pole zao na kuelezea masikitiko yao. Kwa hivyo kadri ambavyo tunaendelea kupata, tunaendelea kushare na wewe. Huo tukiendelea kupokea taarifa nyingine kutoka eneo la tukio, kutoka kwenye mamlaka husika.
Sawa bana. Na hapa nimeanguka pale katika ile msukumeni msukumeni. Baada ya kufanikiwa kuchopoka pale, mimi ndo nikakimbilia kwenye mamiti kule. Umeona bana? Lakini hapa, sorry sister. Hapa nimekuta watu wanagombania mafuta kama maji, watu wako bize, hawaelewi kwamba haya mafuta au maji au nini, wako bize watu. Alafu goma limeitika pale pale.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Moto umelipuka ghafla, watu wakaanza kutafuta njia sasa watoke vipi, sababu moto unajua moto kifo. Ndio tukaanza kusukumana hapa magoti nini, pikipiki watu wanazitupa.
Unaitwa nani kaka? Kaka?
Watu walivyokuwa wanachukua mafuta.
Ah, kashasema. Kaka unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Petro Origenes.
Petro nani? Nani? Anza.
Yaani kifupi ni kwamba kuna tenki la mafuta limepata ajali hapa. Lilipodondoka, kama kawaida yetu Waswahili, unakuta watu wanakimbilia. Kwa vijana wengi wa bodaboda zikavamia, wakaja bodaboda wengi wana madumu ya kujaza mafuta ili waweze kuchota mafuta. Sasa wakajisahau kwamba lile gari lina betri ambayo iko pale. Kwa hiyo ikitokea shoti kidogo tu, ina maana betri itawasha mafuta. Kwa hiyo baada ya kuwa mafuta yamemwagika, ikapata shoti pale kwenye betri, tayari ndio moto kalipuka. Kwa hiyo kundi zima lililokuwa limezunguka lile gari kwa ajili ya kuchukua mafuta, kundi lote, hakuna aliyesalimika hata mmoja. Ingawa kuna wachache nimewaona wamebebwa kwenye machela, wameungua mwili mzima, bado wanapumua, ndio wamekimbizwa hospitali, lakini nyingi ni maiti ambazo hazikuweza kujiokoa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana hapa Morogoro, maana maiti ni nyingi mno.
Yaani kifupi ni kwamba kuna tenki la mafuta limepata ajali hapa. Lilipodondoka, kama kawaida yetu Waswahili, unakuta watu wanakimbilia. Kwa hiyo vijana wengi wa bodaboda zikavamia, wakaja bodaboda wengi wana madumu ya kujaza mafuta ili waweze kuchota mafuta. Sasa wakajisahau kwamba lile gari lina betri ambayo iko pale. Kwa hiyo ikitokea shoti kidogo tu, ina maana betri itawasha mafuta. Kwa hiyo baada ya kuwa mafuta yamemwagika, ikapata shoti pale kwenye betri, tayari ndio moto kalipuka. Kwa hiyo kundi zima lililokuwa limezunguka lile gari kwa ajili ya kuchukua mafuta, kundi lote, hakuna aliyesalimika hata mmoja. Ingawa kuna wachache nimewaona wamebebwa kwenye machela, wameungua mwili mzima, bado wanapumua, ndio wamekimbizwa hospitali, lakini nyingi ni maiti ambazo hazikuweza kujiokoa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana hapa Morogoro, maana maiti ni nyingi mno.
Sawa bana. Na hapa nimeanguka pale katika ile msukumeni msukumeni. Baada ya kufanikiwa kuchopoka pale, mimi ndo nikakimbilia kwenye mamiti kule. Umeona bana? Lakini hapa sorry sister. Hapa nimekuta watu wanagombania mafuta kama maji, watu wako bize, hawaelewi kwamba haya mafuta au maji au nini, wako bize watu. Alafu goma limeitika pale pale.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Moto umelipuka ghafla, watu wakaanza kutafuta njia sasa watoke vipi, sababu moto unajua moto kifo. Ndio tukaanza kusukumana hapa magoti nini, pikipiki watu wanazitupa.
Unaitwa nani kaka? Kaka?
Watu walivyokuwa wanachukua mafuta.
Ah, makasha sema. Kaka unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Petro Origenes.
Petro nani? Petro nani? Anza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.